Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mara ya mwisho tulikutana hapa kuwaomba muweze kuipeleka habari kwa wananchi kuhusu wenzetu wachache ambao bado wamekumbatia rushwa. Mlipeleka ule ujumbe na ulifanya kazi, lakini na leo pia tunawaita kwa madhumuni hayo hayo. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inayo wajibu na majukumu ya kuchukua hatua zote zinazowezekana kuweza kuzuia lakini pia kupambana na rushwa katika taasisi zote za umma, mashirika ya umma, mashirika binafsi. Hayo ndio majukumu makubwa. Lakini ukisoma kifungu cha F inalo wajibu, tunao wajibu wa kuweza kuchunguza matukio yote ambayo si ya kawaida ambayo yamepelekea rushwa kufanyika. Kwa hiyo leo tumewaita hapa, kuna wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao tumekuwa tunawatafuta kwa muda mrefu kutokana na matukio ambayo wameyafanya ya rushwa. Kuna mwananchi mwenzetu anaitwa Zacharia Hans Poppe na Bwana Franklin Peter Lauwo, ambao Bwana Hans Poppe yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo kwenye ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba Simba Sports Club wamenunua nyasi za bandia kutoka kampuni moja kutoka huko China kwa thamani ya shilingi 40,000, US dollar 40,577. Lakini uhalisia kamili ni kwamba zile nyasi zilinunuliwa kwa dola 109,499. Nia hapa ilikuwa ni kutokulipa mapato yanayotakiwa kulipwa TRA. Sasa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na kuzuia na rushwa, hili ni kosa, na tumekuwa tukimtafuta kwa njia ya wazi, yani overt means. Tumemtafuta kwa njia za siri, yani covert means, lakini raia huyu mwenzetu haonekani na hapatikani. Sisi tunachomtaka ajitokeze, aje ajibu tu haya mambo yalikuwaje, yalitokeaje, na sheria zipo zitamlinda kama hana hatia, na kama ana hatia basi itabidi awajibike kwa mujibu ambavyo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inatoa adhabu na mambo kadhaa. Lakini vile vile tunamtafuta Bwana Franklin Peter Lauwo. Yeye kati ya mwezi Machi 2016 na Septemba 16 alifanya kazi ya ukandarasi wa jengo wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Simba Sports Club uliopo maeneo ya Bunju, manispaa ya Kinondoni, ambao ungegharimu milioni 249 929 704. Huyu bwana alipata huu ukandarasi kwa njia ya rushwa kwa sababu yeye alikuwa hana sifa, alikuwa si mkandarasi aliyesajiliwa. Lakini tulivyogundua makosa hayo tukamtafuta, lakini yeye kama mwenzake Bwana Hans Poppe naye pia wametokomea, hawapatikani. Sasa tumewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari, tukijua kwamba ninyi ni kiungo muhimu sana kati ya serikali na jamii nzima kwa ujumla. Kwa kupitia kwenu tunajua taarifa hizi zitawafikia popote walipo. Nia yetu ni kwamba wao wajitokeze, waje wajibu tuhuma zao.
Na hii njia ya kuwaiteni ya waandishi wa habari yenyewe ni last resort, kwa sababu tumejitahidi katika njia zingine kama nilivyoeleza, imekuwa ni vigumu kuwapata. Niwapongeze sana, wakati ule tumewaita mara ya mwisho tulimtangaza mwananchi mwenzetu mmoja kwenye matukio kama haya, lakini ikafanikiwa akapatikana kesho yake tu. Kwa hiyo tunaamini kwamba nguvu ya waandishi wa habari ni kubwa sana kuweza kupenya na kuweza kufikisha ujumbe kwa hao wahusika. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hapa kubwa lilikuwa ni hilo, ili hii message ifike kwao waweze kujitokeza na kuweza kuja kujibu tuhuma zinazokabili. Lakini ningependa kuchukua nafasi hii tena kutoa rai kwenye makampuni ambayo ni ya watu binafsi, mashirika ya watu binafsi, NGOs. Tunajua kwamba wao shughuli zao zimesajiliwa na serikali kuwahudumia Watanzania, kutoa misaada, wengine wamejisajili katika kutoa huduma za afya na kadhalika. Lakini na wamekuwa na wafadhili wakubwa huko nje, wanaleta fedha, lakini hizo fedha hazifiki kama jinsi ambavyo katiba zao ambazo zimewezesha wao wasajiliwe hawatekelezi hayo majukumu. Sasa tunatoa wito kwao kwamba sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tutawafikia, na kama kuna ubadhirifu wowote umefanyika, basi wananchi watoe taarifa kwetu, au wao wenyewe wenye hizo NGO waje kwetu wajisalimishe. Na wananchi tunawaomba mtusaidie kutoa taarifa hizi kupitia namba 113, ni namba ya bure kabisa. Au hawa wananchi ambao wamekimbia, Zakaria Bwana Hans Pope na Bwana Franklin Peter Lauwo, wajisalimishe kwenye vituo vyovyote vya mikoa ya TAKUKURU au waje makao makuu au vituo vyote vya polisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nisichukue muda wenu sana. Nia yetu ilikuwa ni hiyo, kuweka haya mambo yawafikie popote walipo, na yeyote atakayefanikisha kutuletea habari za uhakika za kuweza kufanikisha kuwapata hawa ndugu wawili, basi tutamzawadia, atapata zawadi.